Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa haya ambayo ameyatenda katika familia yetu. Tunakosa maneno ya kusema. Tunamwambia Mungu asante kwa kutuheshimisha. Kwanza kabisa niwashukuru watu wote ambao wameweza kufika kuungana pamoja na sisi katika shughuli ya binti yetu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno. Tumeona kweli tumependelewa. Hatuna lugha nzuri ya kuweza kusema zaidi ya kusema asante. Mungu awabariki mno. Jambo la pili, nimshukuru binti yetu Jacqueline ambaye ameweza kujitunza na akawa na masikio yanayoambilika. Hajatuaibisha, ametuheshimisha na kuweza kukusanya umati huu na ukaweza kufika kwenye shughuli yake. Jacqueline mwanangu, Mungu akubariki sana. Jambo lingine nimshukuru pia mke wangu ambaye amekuwa mke mwema kwangu binafsi. Ukweli nampenda sana. Umependeza mke wangu. Huyu ni mke wangu, ni mke wa ujana wangu. TAG Kinondoni wanafahamu nilikotoka. Maisha yangu binafsi TAG Kinondoni wanayafahamu. Lakini huyu amekuwa ni mke ambaye amenifanya nikafika hapa nilikofika. Bwana asifiwe sana. Yako mambo matatu ambayo nitakwenda kuyazungumza kwa mwanangu Jacqueline ambayo nataka yakumbuke. Jambo la kwanza ambalo ni kwa mke wangu ni utulivu. Mke wangu amekuwa ni mke mtulivu. Utulivu wake umenifanya niwe na bidii ya kujibidisha kufanya kazi. Na jambo la pili, mke wangu hakuwa na makundi. Kutokuwa na makundi kumefanya nisisumbuliwe. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na makundi, viko vitu ambavyo pengine mimi sina uwezo wa kukupa. Kwa hiyo unanipa stress kutafuta kwa nguvu hata kutumia njia zingine. Lakini haikuwa hivyo kwa mke wangu. Mke wangu hakuwa na makundi ambayo yangeweza kumshawishi akaona mtu fulani ana kiatu, akaona mtu fulani pengine amenunuliwa gari, akaniforce ili niweze kufanya hivyo. Hakufanya hivyo, halijua hali yangu. Hiyo ikanifanya mimi kuwa na bidii na kuwa na tafakari kwamba nifanye nini ili kumpendezesha mke wangu. Hivyo mwanangu, katika hayo mambo mawili na la tatu ambalo nalizungumza ambalo liko kwa mke wangu ni ile focus ya kujua hatatulia, hatakuwa na makundi, lakini sasa ameolewa. Kwa hiyo akajua wajibu wake ndani ya ndoa afanye nini. Mwanangu Jacqueline, sisi ni role model wako. Naenda kuingia katika maisha ya ndoa. Ninaomba ukatulie kama mama yako alivyotulia. Ukitulia, haya ambayo yametokea yatatokea katika maisha yako. Usiwe na makundi mwanangu. Makundi wakati mwingine si mazuri, huwa yanaharibu. Nikushukuru kwamba umekuwa na masikio ya kusikia. Unapoambiwa unasikia na unatekeleza. Hujatusumbua. Umekuwa ni mtoto mzuri na unafahamu ninavyokupenda. Nikushukuru sana. Usiwe na makundi unapoingia katika ndoa. Makundi yatakujengea tabaka. Uwe ni mtu ambaye uko flexible, popote utakapokuweka unaweza ukaenda. Kuwa na focus. Unaingia katika ndoa, focus unakokwenda. Utulivu wa mke wangu umenifanya nifanye kazi usiku na mchana. Natembea mikoa mbalimbali, nalala barabarani kwa ajili tu nyinyi muweze kuishi vizuri. Ukitulia ukafocus, utamfanya Badi atulie, afanye kazi bila pressure. Utamfanya Badi afocus maisha ya mbele ili kusudi wewe uishi maisha mazuri. Nikusihi mwanangu, Tumekaa na wewe, katuwakilishe vizuri huko unakokwenda kwenye familia. Kampende mama yako ambao sisi tulikuwa na wazazi wako, sasa tunakabidhi kwa wazazi wengine. Ninakuamini hutaniangusha. Pishi mzuri sana, chakula chako nitakikumbuka. Kafanya hivyo kwa mume wako, kampikie. MC amesema kwamba pengine tutataraji kwa siku chache ambazo ziko mbele atabadilika. Bidii yako itamfanya badi abadilike jinsi ambavyo wewe utataka awe, kwa sababu wewe una uwezo wa kumtengeneza wewe utakavyo. Nenda kafanya hivyo mwanangu, kampende, katulie, kamsikilize, kamtii. Usitoe maneno nje. Mnapopishana mmalizane pale ndani. Ninakuamini kwa sababu nimekaa na wewe, nimekufahamu na Mungu wetu umemfahamu. Hatuna kona, tumenyooka. Kafanya hivyo katika maisha yako, maisha yako yatakuwa ni mazuri. Nikutakie maisha mema mwanangu. Nenda kazae watoto wa kike na wa kiume, ukaitwe mama bora, watu wakaseme heri tumbo lilokuzaa na matiti uliyonyonya. Nitakie baraka mwanangu, Mungu akubariki sana. Nimwachie mke wangu, pengine anayo machache tunapokwenda kuhitimisha. Karibu mke wangu.
Amen. Nadhani ni mengi amekwisha kuongea mume wangu, lakini sitaacha kutia mkazo. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa neema yake na huruma zake ambazo ameweza kutupa. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa tulikuwa na mtoto wa kiume mmoja na sasa ametuongezea mtoto wa kiume mwingine. Kitu cha ambacho napenda kuachia ni kwamba katika maisha yenu yote, namba moja, mshike Mungu katika maisha yako. Unapaswa kutunza agano la Mungu, kwa sababu katika haya yote bado unaenda kuolewa, lakini pia nasema kwamba Biblia inasema mke mwema atoka kwa Bwana na mume mwema atoka kwa Bwana. Na haya yote Mungu ameyaweka ili tuweze kufuata sheria za Mungu. Katika ndoa yako mwanangu, fuata sheria za Mungu. Neno la Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu kwenye ndoa huwezi kuendesha ndoa yako. Mungu pekee ndiye anayeweza kuendesha ndoa yako na ukaweza kuishi maisha mazuri na marefu na ya amani katika ndoa yako. Amen. Shika sheria ya Mungu. Mungu aliye chanzo cha maisha yetu, aliye chanzo cha uhai wetu, huyo ndio unapaswa kumshika katika maisha yako, na ndiye anayeweza kuiongoza ndoa yako. Kila kitu cha nyumbani mwako, siri yako wewe na mume wako ni wewe na mume wako, usitoe nje. Nawatakia maisha mema, ukaishi vizuri na mume wako, na Mungu akawatunze na awalinde katika maisha yenu yote. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana kwa maneno mazuri. Jackie, wazazi wameongea. Twende DJ wangu kama. Pasco anampenda sana Jackie. Sio kama hawapendi wale wengine, lakini Jackie. Umesikia hapa, sio mtoto wetu, mtoto wangu. Mtoto wangu. Mtoto wangu. Jackie, wakati namalizia umeambiwa maneno matatu. MC msema chochote. Umeambiwa jambo la kwanza kutulia. Jambo la pili kutokuwa na makundi. Mara nyingi makundi yanakupa kucompete. Birthday yangu mwenzio nimenunuliwa gari, wewe je? Kwa ukiwa una makundi inakusaidia. La tatu amekwambia focus. Where to focus. Kama unafanya kazi kwenye kazi yako, kama kwenye ndoa kwenye ndoa yako, kila sehemu Mungu wako focus. Kuna mtu mmoja alisema, mtaalamu mmoja akasema, mara zote ukitembea na ajenda nyingi nyingi lazima upotee. Msogee kwanza, mmetisha sana Zaliani, so unique. Sogeeni mbele mpaka kikombe kimeandikwa NYTV. Alafu mtasema jinsi gani ya kwenda kusaka nini?
Sub nini ile wanahitaji? Sub nini? Mimi ndo sijui sasa, ndio maana nawaambia wao. Mimi Kiingereza sikijui. Ndio wao watasema. Na peni sub nini? Subscribe au subscribe. Subscribe. Okay. Nani anaongea mwongeaji wenu? Hata kama nyinyi tulikuwa live, sasa nyinyi mko huku, mnakuwaje live sasa? Wengine wanaendelea. Okay. Pigeni picha basi. Kampuni kubwa na haina baya. Are you ready for the permanent faces tonight? Tulia kwenye picha. Unajua kuhoji watu. Asante. Haya, hivyo hivyo mkiwa mmeweka mpaka tuko live. DJ asante. Karibuni. Messi, naona wewe ndio ulikuwa na kimbele mbele. Si ndio live.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli kama familia ya NYTV tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu na mdogo wetu Jacqueline kwa hatua ambayo amefikia leo. Ametengeneza historia ya maisha yake kwa kweli. Ni tukio ambalo haliwezi kujirudia. Na sisi kama NYTV tunatambua kwamba Jacqueline amezaliwa hapa Dar es Salaam. Ulizoea hali ya joto ya Dar es Salaam, na sasa hivi baada ya kuolewa utaenda kule mkoani Arusha kuna baridi. Kwa kuzingatia hilo, na sisi tukaona tumnunulie duveti zuri na ina nembo ya NYTV ili unapokuwa mkijifunika nalo mkumbuke kuna NYTV, kabla mjalala mtuombee. Lakini pia tuna vikombe viwili na vijiko. Kikombe kimoja cha Jacqueline kina na picha yake na jina lake, lakini kingine cha mme wake, kwa kuzingatia Jacqueline anaolewa hata kwa peke yake. Kwa hiyo tumetengeneza vikombe viwili, kina picha pia ya mme wake na nembo ya NYTV pamoja na jina la Amos Badi. Kwa hiyo Jacqueline, tunatambua pia Dar es Salaam yamkini ulizoea kupata kinywaji cha baridi asubuhi. Kule unakokwenda ni baridi, kwa hiyo unatakiwa kunywa chai asubuhi. Umwandalie mume wako chai, kikombe cha chai asubuhi kabla hajaondoka kwenda kazini. Na tunakutakia kila laheri sana kama NYTV tunakupenda, tunakuombea baraka na mafanikio katika ndoa yako.
Ili NYTV iweze kuendelea lazima usubscribe, sawa eh? Hawa ni watu wa maana sana na matukio mengi makubwa wanafanya. Tafadhali tuelekeze jinsi gani ya kufanya. Is only offer I can give you please.
Amen. Kama ambavyo MC amesema, tukio letu lilikuwa mubashara ama live kupitia NYTV. Na wewe ambaye una tukio kama hili la Jacqueline, send off au harusi au kitchen party au shughuli yoyote, na unatamani tuje pale tukurushie tukio lako live, tunakukaribisha sana. Huduma zetu ni nzuri sana, bei zetu ni nafuu, tunajali wateja. Sisi kwetu mteja ni mfalme. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na wewe ambaye utatamani baadaye ujione ulikuwaje, ingia kule NYTV, andika NYTV, lakini usisahau kusubscribe, lakini bonyeza alama ya kengele ili kila tunaporushia matukio yetu kule uwe wa kwanza kupokea habari zetu. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Haya, shout, sema NYTV. Twendeni, siwaoni, nakupa. NYTV. Siwaona, NYTV.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nataka niunganike hapa moja kwa moja. Kuna kitu ambacho binafsi kimenigusa pia kwa ajili ya kaka yangu Pasco pamoja na familia. Labda tu kwa ufupi, nina zawadi ambayo pia kwa ajili ya Pasco pale ambayo ni SSD ya 1 terabyte ambayo tayari nimekwisha kuilipia. Kwa hiyo yeye atakapomaliza hapa ataniambia hilo duka na ataenda na laptop atamwekea huko. Kwa hiyo inanifanya hivi kwa sababu wakati nakuja hapa Dar es Salaam naanza shughuli kujifunza funza, yani Pasco ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kwanza kunielekeza, bwana, hapa hivi na hivi, picha napigwa hivi na nini, hapa pako hivi na hivi na hivi.
Naenda na editia sebleni kwake na hao wanacheza pale na nini.
Summarize please.
Ya, kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba ninashukuru sana na mimi nimeunganika nao kwa ajili ya zawadi hiyo. Asante.
Asante sana kwa zawadi nzuri. Asante. Haya, picha hiyo wakati mnatoka pia. Haya, hongereni. Pasco usinidai muda. Sababu NYTV wamechukua muda wa kutosha. Pasco usinidai muda.
Mtazamaji wa NYTV, naamini umebarikiwa sana na umefurahi sana na yote ambayo yameendelea mahali hapa. Asante kwa kuanza pamoja na sisi, na sasa hivi tumefika mwisho kabisa wa sherehe yetu nzuri, usiku wa Jacqueline. Imekuwa ni send off ya baraka sana. Wewe ambaye bado hujasubscribe NYTV, unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata mambo mazuri na mambo makubwa ambayo yanakuwa yanaendelea kila itwapo leo. Nikutakie usiku mwema na nikutakie baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia NYTV. Mpaka wakati mwingine, kumbuka pia Jumapili ndio siku ya ndoa ya Jacqueline Pascal Nyamwihula. Jackie, unaweza kuongea neno moja kwa watazamaji wa NYTV?
Nawashukuru sana na nawapenda sana, nafurahia kwa siku yangu hii ya leo ambayo ni ya baraka na ni ya tofauti kwangu. Sifa na shukrani zote ni kwa Mungu.
Bye, usiku mwema.
Asante.
Kuna mama Jacqueline. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru sana.
Mimi nataka tu uongee neno la shukrani kwa watazamaji ambao wametufuatilia kwenye NYTV, lakini na watu wote ambao wamefika hapa ukumbini. Karibu.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninamshukuru kwa kila mtu mmoja mmoja ambaye ameweza kujumuika pamoja nasi kwa ajili ya sherehe ya binti yetu. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kwa siku hii ya leo. Ni siku ambayo ni nzuri nzuri nzuri. Sifa na utukufu namrudishia Mungu kwa haya aliyoyatenda katika maisha yetu.
Asante sana.
Amen.
Amen.